Waswahili husema mtafutaji hachoki. Kauli hii inajidhihirisha kwa wakazi wa kijiji cha Ngarenaro wilaya ya Babati mkoani Manyara ambao wanaendesha shughuli za uvuvi na biashara ya samaki licha ya uwepo wa viboko katika ziwa Babati. Mkuu wa wilaya ya Babati Elizabeth Kitundu amesema uwepo wa viboko katika ziwa hilo umeongeza pia idadi ya watalii. Mwandishi wetu Safina Yasin na taarifa zaidi.
Ni mwendo wa nusu saa hadi kufika katika ziwa hili la Babati. Unapopiga hodi katika ziwa hili unapokelewa na upepo mwanana, huku magugu maji yakiwa yametawala kila kona, lakini hili aliwafanya wakazi wao kutoendelea na shughuli zao za maendeleo. Nao wafanyabiashara wakisubiria samaki kando kando, lakini maumivu ya usalama wa maisha yao yako mashakani.
Wote ni kubwa sana, hasa hasa wanyama boko, matakataka. Samaki wanajificha kwenye matakataka. Samaki ni wengi sana kwenye ziwa Babati hapa, lakini ukamataji wake ni mgumu sana.
Kero kubwa kwenye maji haya ni boko. Boko kivipi? Yaani wanatuzuru, si wavuvi.
Nao wafanyabiashara wa samaki hali inakuwa tete.
Sikia ni wanyama wanasumbua kwenye maji au wanaotega huko, wanasema kuna wadudu fulani nao wanakula samaki kwenye mitego yao. Wanatoka na samaki kama mnavyoona kidogo, hawakidhi mahitaji. Unaweza ukachukua hawa saizi ukakaa hapa mpaka mchana mpaka jioni.
Samaki zinapatikana, tunajipatia kipato kidogo kinakidhi mahitaji yetu, lakini hali ya sasa hivi kwa kweli ni mbaya. Samaki hazipatikani, ndio kama hivyo unaanza kuja asubuhi, unaweza ukarudi kwenye saa 8, saa 9, samaki hujapata.
Mkuu wa wilaya Babati Elizabeth Kitundu akizungumzia uwepo wa viboko katika ziwa hilo, anadai serikali inaitazama kama kivutio cha utalii.
Kwa ujumla mpango wa hili ziwa kwa jinsi wilaya tunavyowaza, tulikuwa tumeshapeleka maombi wizara inayohusika iweze kutusaidia kwa maana ya utunzaji, kwa sababu kama linavyoonekana pale mnaona lilishaingiliwa na magugu maji na matete mengi sana. Kwa hiyo gharama ya kulitunza ni kubwa. Tayari tulishawasiliana na wizara iweze kutusaidia kwa maana ya kuhifadhi hilo ziwa.
Idadi ndogo ya samaki inayopatikana kutokana na changamoto ya uwepo wa viboko, wakazi wa kijiji cha Ngarenaro wameendelea na kazi ya uvuvi. Safina Yasin, TBC, Manyara.